Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbab rasulillah, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala amenijalia tena afya njema mpaka nikaja mbele yenu hapa kwa ajili ya kuendeleza silsila ya darasa zetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darasa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu, lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kheri katika siku hizi, lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasamee madhambi wazee wetu waliotangulia mbele ya haki. Leo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala nitakufundisha mambo sita haya, ewe ndugu yangu Muislamu. Haya mambo sita nitakufundisha ukiwa wewe umeoa mke na mke wako akikosa sifa hizi sita, basi tambua hapo wewe huna mke, umeliwa. Narudia tena, hizi sifa sita nitakazokutajia ewe mwanamme, ikiwa mke wako atakosa sifa hizi sita, basi tambua huyo si mke mwema, na hapo utakuwa huna mke isipokuwa umeliwa. Kwa inshallah wale wenye ndoa wasikilize kwa makini darasa hii kwamba hizi sifa sita au haya mambo sita insha Allah nitakayoyataja hapa ndio sifa anazotakiwa kuwa nazo mke kwa mume wake. Ikikosekana sifa moja tu katika hizi sifa sita, basi huyo anakuwa si mke mwema. Kwa tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza wale waliokuwa hawajaoa, Mwenyezi Mungu awajalie wake ambao watakuwa na sifa hizi sita nitakazozitaja. Lakini kwa wale ambao wameoa sasa na wakakosa sifa hizi sita wake zao, basi tuwaombee dua kwa Allah ili wajirekebishe, hizi sifa sita wazipate wawe nazo, ili ndoa yao iwe salama. Lakini ikiwa huna sifa sita hizi we mwanamke, ikiwa yeye mwanamme mkeo akawa hana sifa sita hizi, basi tambua kwamba mke huyo atakuwa hakufai, hana toa kwa mume, isipokuwa atakuwa anapata madhambi. Na we mume unatakiwa umweke mke wako chini kitako, umfundishe na umueleze sifa hizi sita ambazo anazotakiwa awe nazo mwanamke. Sifa ya kwanza, alula, sifa ya kwanza at-taa. Lazima ipatikane toa kwa mume. Mwanamke yote ambaye kaolewa, yani mke yote ambaye kaolewa ana mume wake, basi lazima ipatikane toa. Kuna watu wengine hawajui toa ni kitu gani. Ukisikia toa ya mume, maana yake ni hii kwamba kila jambo ambalo atakalokuamrisha mume wako, madhali jambo lile ni la kheri, basi unatakiwa ulifanye na umtii mume wako. Hii ndio maana ya toa li zaujatahu, toa kwa mume wake. Narudia tena, maana ya toa kwa mume, maana yake kila jambo ambalo mumeo atakalokuamrisha we mwanamke ulifanye, basi unatakiwa ulifanye, hata kama kile kitu hukipendi. We mwanamke si hupendi kufanya kitu fulani, lakini mumeo anapenda, akikuamrisha fanya, basi unatakiwa usipinge, unatakiwa ufanye moja kwa moja, hata kama kile kitu we mwanamke hukipendi. Hiyo ndio taa ya mume. Sifa ya pili, kila jambo ambalo mumeo anakukataza usifanye, ewe mke, basi utakiwa kufanya. Sitaki kufanya kitu fulani, basi utakiwa kufanya. Sitaki kufanya hivi, sitaki kufanya kadha. Kitu chochote ambacho atakukataza, isipokuwa vile vitu ambavyo vya kumwabudu Allah, kama ibada, hawezi kukataza mume kufanya ibada. Kuswali, hawezi kukataza mume kusali. Lakini kuna vitu vya kibinadamu, mwanamme atakapomkataza mke wake, basi anatakiwa mke akatazike. Hiyo ndio inaitwa taa. Tuko pamoja hapo? Kwa sifa ya kwanza ni mwanamke kuwa na taa. Na taa manake kila kitu ambacho mumeo atakuamrisha wewe mwanamke unatakiwa ukifanya hata kama hukipendi. Lakini pia B, kila kitu ambacho mumeo atakukataza usikifanye, basi utakuwa usikifanye hata kama wewe unakipenda, lakini mume ameshakukataza usikifanye. Hiyo ndio sifa ya kwanza ya mwanamke. Sasa mkeo ikiwa hana sifa hii, basi tambua kwamba hapo hujapata mke Mwema. Mtume Muhammad anasema katika hadithi, ad-dunya mata'un wa khairu mata'i dunya almar'atu saliha. Anasema hii dunia ni starehe, na starehe bora ya hapa duniani ni kumpata mke mwema. Na mke mwema utampataje? Ni lazima awe na sifa hizi sita, na mmoja katika sifa hiyo lazima mke awe na toa kwa mumewe, amsikilize mume wake na akatazike kile atakachokatazwa na mume wake. Hiyo ni sifa kwanza. Lakini athani, sifa ya pili kwa mwanamke anatakiwa kuwa nayo, alqanaa. Mwanamke anatakiwa kinai kile chochote chakula anachokipata mume wake, basi mwanamke anatakiwa akinai. Anatakiwa aseme nitakula atakachopata mume wangu, sio nitakula ninachotaka mimi. Narudia tena, mke ili awe na kinai kwa mume wake anatakiwa roho yake aseme nayo kwamba nitakula atakachokipata mume wangu, sio kwamba nitakula ninachotaka mimi. Hii ndio inaitwa kukinai, kwa sababu kuna siku mwanamume unakosa riski, Allah hajakupa. Sasa na mke kama huna subra hapo, unakuwa huna sifa ya kukinai. Kwa ukinai na kile ambacho unachokipata kwa mume wako, kwa sababu hakuna mkamilifu, alkamalu lillah, hakuna mtu ambaye hakosi riski, riski inakosekana. Kwa sifa ya pili ni alqanaa, kukinai. Lakini sifa ya tatu ambayo mke anatakiwa kuwa nayo katika ndoa yake, anasema ni kujiepusha na mashoga, kwa sababu mashoga ni wabaya. Mashoga asilimia kubwa wanaharibu ndoa za watu. Kwa mke wako akiwa hana sifa hizi nilizozitaja, basi tambua kwamba hapo wewe hujapata mke mwema. Sifa tatu, asiwe na mashoga mke wako, kwa sababu ya kulinda ndoa yako. Lakini sifa ya nne kwa mke wako ambao anatakiwa kuwa nayo ni tendo la ndoa, akupe haki yako ya tendo la ndoa. Kuna baadhi ya wanawake hawawapi waume zao haki yao ya tendo la ndoa mpaka watoe hela, mpaka watoe pesa, mpaka wauziwe, au anapoa kalenda, anapiga kalenda, tumefanya leo, baada ya siku 4, siku 5, wiki mbele ndio unakuja kufanya kitendo hichi. Hili nalo halitakiwi kutendeka katika ndoa, hasa mwanamke hatakiwi kuwa na sifa hii ya nne. Lakini pia sifa ya tano kwa mwanamke ambayo hatakiwi kuwa nayo, sawa, anasema sifa ya tano ni mwanamke ambaye hatulii nyumbani kwake. Unatakiwa umpate mwanamke mwenye kutulia nyumbani kwake, sio kiguna njia, leo katika huku, kesho ndio kwa shangazi, kesho kutoka kwa mjomba, kesho kutoka kwa nani, kesho kutoka kwa nani, kwa mama. Hatakiwi mwanamke kutembea kwa kiguna njia, kila wakati anatembea, kila wakati ruhusa. Mume utatoa ruhusa mpaka utakoma. Kwa mwanamke akiwa na sifa hii ya tano, kila wakati yeye ruhusa kutoka, huyo mwanamke hakufai na hafai kuwa mke, atakuja kukusumbua bure tu. Mwanamke anatakiwa akae ndani, amshughulikie mume, alee watoto na achunge mali za mume wake. Umeolewa kwa ajili hiyo, sio kiguna njia kutoka toka kila sehemu. Hiyo ni sifa tano. Na sifa sita mwanamke ambao anatakiwa kuwa nayo, au mwanamke ambao akiwa na sifa hizi sita si mke mwema. Sifa sita, awapende ndugu zako na familia yako ya mume na mama yako na baba yako kama anavyowapenda wazazi wake yeye. Yaani kuna wanawake wengine wakija ndugu zako we mwanamme, basi hawapokei mapokezi mazuri, lakini wakija ndugu zake yeye mwanamke anawapokea mapokezi mazuri. Wazazi wako wewe mwanamme hawapendi mapenzi ya ndani kuliko anavyowapenda wazazi wake yeye. Ukiwa na mke wa aina hii, huyo hakufai kuwa mke, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa ruhusa kwamba huyo ikiwa unamkataza haya mambo yote lakini hakataziki, ikiwa unamuelewesha mambo yote lakini haeleweki, sheria dini ya Kiislamu unaruhusika kumpa talaka na kumwacha mke huyo. Kwa hizi sifa sita mwanamke akiwa nazo, basi huyo anakuwa si mke mwema, anakuwa ni mke ambaye ni mke wa dunia, sio mke wa kheri. Kwa inshallah, jitahidi, chunguza ndoa yako. Je, mkeo ana sifa hizi sita nilizozitaja, ili upate kuangalia namna gani ya kusolve matatizo yako. Tuombe Allah tufanyie pesi, na sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.